Yerusalemu kuna birika ambalo lilikuwa limetengenezwa na liko pale, na lile birika kwa Kiebrania walikuwa wanaita Bethzatha, maana yake kwa au Bethsaida. Haleluya! Ile birika ilikuwa ipo pale na ni kuonyesha kwamba na ndani yake kuna maji, na yale maji wako malaika au yuko malaika anayatibua yale maji yanapopata kuchemka, mgonjwa wa kwanza atakayeingia ndio anayeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inaonyesha ni ishara ya kanisa, na ambaye ni ishara ya kanisa, na kanisa ambaye kichwa wa kanisa ni Yesu. Haleluya. Sasa ndani ya Yesu kuna huduma tano, ndani ya lile birika kuna huduma tano. Utanielewa vizuri, wewe nielewe. Haleluya. Kwa muundo wa birika uliotengenezwa, lile birika lilitengenezwa likiwa na nguzo tano. Neno nguzo tano maana yake ni five porches, matao matano. Kwa hiyo kama ni matao matano na ndani ya ile birika ambayo imejengwa na nguzo tano kuna maji, sio birika tupu, ni birika lenye maji. Kwa hiyo inaashiria kwamba katika Yerusalemu kuna kanisa litazaliwa pale, na lile kanisa ambaye ni mimi na wewe sahihi lililojengwa katika huduma tano, ambaye mtume yupo, nabii yupo, mwalimu yupo, na mchungaji yupo, na mwinjilisti yupo. Haleluya! Kwa sababu tunajua lile birika lilikuwepo kabla ya Yesu, na tunajua Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Waebrania 10:1 anasema Agano la Kale ni kivuli cha mema yatakayo kuja. Sasa mema yote yameletwa sio na mwingine ila na Yesu. Haleluya. Imeletwa nani? Na Yesu. Na ndio maana Yesu mwenyewe ndani yake kulikuwa na huduma ngapi? Tano. Lakini ndani ya lile birika kulikuwa kuna upako mahali pale, na imeonyesha kwamba lile birika limejengwa kwa mfumo wa huduma tano, ambaye malaika anaenda anatibua maji na mgonjwa mmoja anapona. Lakini yuko zaidi ya malaika, yuko zaidi ya ile birika, na sio mwingine, ni Yesu peke yake. Kwa neno tu unapokea uponyaji, kwa neno tu unafunguliwa. Haleluya. Ukiangalia toka zamani walikuwa wanatengeneza mabirika mengi. Hata kipindi cha Yusufu alipokutana ndugu zake walimtupa kwenye nini? Kwenye birika. Haleluya. Kipindi cha Yakobo walitengeneza birika ya kunyweshea hata wanyama. Na wakanyweshea nini? Wanyama. Kipindi cha Yeremia kulikuwa kuna mabirika yalikuwa yanatoboka maji chini, maji yakitoka. Maana birika zisizokuwa na uponyaji. Lakini pia katika kipindi cha Agano la Kale, kipindi hicho kabla Yesu hatajaja, palikuwa na birika katika Yerusalemu. Ndio maana ile birika lilijengwa likiwa na nguzo tano. Five porches au matao. Neno matao matano ni nguzo. Tunazungumzia nguzo, na kanisa limejengwa kwenye nguzo ngapi? Tano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nguzo tano. Sasa yuko pale ambaye ni Yesu. Ile birika ilimwakilisha Yesu, ilikuwa inamproject Yesu, inamzungumzia Yesu atakayekuja. Haleluya. Sasa ameshafika, hatuangalii tena birika, tunamtazama Yesu. Kwenye ile birika malaika moja anatibu. Haleluya. Malaika moja anaponya. Lakini Yesu ambaye ni zaidi ya malaika sasa ndio specialist mwenyewe, ndio mwenye karama ya uponyaji, ndio mwenye karama za miujiza. Ameshafika mahali hapo. Wewe miaka 38 unasubiria hapo upone. Miaka 38 hujaingia kwenye birika, lakini leo nimekuja. Ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako kusonga mbele. Haijalishi umesubiri miaka mingapi, haijalishi umekaa muda gani, lakini yuko Yesu mweza wa yote, katika yote na ndani ya yote.
Amen.
Haleluya, haleluya. Pale pana malaika, hapo pana Yesu. Manake malaika ni roho zinazotumika na wana wa Mungu, lakini Yesu ni Mungu na Yesu ndiye mponyaji. Haleluya. Na karama haipo kwa malaika. Karama ni Roho Mtakatifu anatupatia, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Ndio maana malaika alikuwa anaponya mtu mmoja, lakini Yesu anaponya watu wengi.
Amen.
Yesu anaponya watu wote.
Oh yes.
Walioko 10 hapo wanaponywa leo.
Amen.
Walioko 50 hapo wanaponywa.
Pokea kwa jina.
Walioko 30 wanapona.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapona.
Ninapona.
Sikia, ninapoendelea kuhubiri hapa, endelea kujikagua mwenyewe. Kuna hali ulikuwa unajisikia tofauti, lakini sasa hivi unaanza kusikia kupona pona. Unaanza kusikia mwepesi mwepesi.
Amen.
Unaanza kusikia mwepesi mwepesi. Hebu nisomee hapo.
Amen. Mstari wa 6 anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Huyo mtu, Yesu alipomwona huyu amelala. Amekuwa ni Yesu nyingi. Alimwambiaje? Wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana.
Angalia swala la Yesu lilikuwa rahisi. Je, wataka kuwa?
Yes. Mzima.
Na mimi nakuuliza sasa hii, uko tayari kupona?
Amen.
Uko tayari kupona?
Tayari. Niko tayari.
Uko tayari kupokea muujiza?
Niko tayari.
Are you ready for your miracle?
I'm ready.
Are you ready for the healing?
I'm ready.
Are you ready?
Amen. Sema, yule mgonjwa akamjibu Bwana, sina mtu wa kunitia birikani.
Yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia wapi?
Birikani.
Birikani.
Maji yanapotibuliwa. Anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako.
Yesu akamwambia simama. Hivi Yesu alimwambia ingia kwenye birika au alimwambia simama?
Alimwambia simama.
Maana yake mimi nimekuja hapa sasa ni zaidi ya hii birika. Hii birika ilikuwa ni mfano wangu na mimi nimeshakuja ndio uhalisia. Hii birika inatabiri kuhusu kanisa na mimi ndio nimeileta kanisa na mimi ndio nimeleta huduma tano hapa, nimeleta karama hapa.
Oh yes.
Kwa hiyo ni wakati wako wa kuinuka sahihi.
Fire. Oh yes.
Achana na birika.
Oh, come on, come on.
Haleluya.
Amen.
Achana na birika wewe.
Oh yes.
Yuko Yesu mweza wa yote katika yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia wewe simama, uanze kufanyaje? Jitwike godoro lako na haleluya.
Amen.
Ninakutangazia habari njema kuanzia saa hii.
Pokea.
Ninakutangazia muujiza kuanzia saa hii.
Pokea.
Hapa ulipo unapokea uponyaji wako.
Pokea.
Haijalishi una shida yoyote kwenye mwili wako, kwenye ufahamu wako, kwenye roho yako, kwenye moyo wako, unapokea uponyaji sahihi, unapokea uzima sahihi.
Pokea. Pokea. Oh yes. Oh yes.
Neno ni moja tu, umepona kwa jina la Yesu.
Pokea.
Neno ni moja tu, umepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Umeshapona kwa jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji saa hii inapita, saa hii inapita, saa hii inapita, saa hii inapita.
Inapita. Inapita. Yes. Yes. Inapita. Inapita.
Watu wanaponywa, wanaponywa.
Inaponya. Inaponya.
Ile ulcers, ulcers, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vilivyo sugu leo vinachomoka, leo vinaachia, vinaachia kwa jina la Yesu.
Ponya. Kwa jina la Yes. Yes. Uponyaji. Uponyaji. Yes. Achia. Yes. Achia sasa. Kwa jina la Yesu.
Yes. Hapo ulipo shika mahali panapouma. Kila mmoja anajua anaumwa wapi. Unaweza ukashika mahali panapouma. Wengine masikio, sikio limeanza tu kuuma, hausikii vizuri. Wengine macho yanawasha tu muda wote, kwenye jua unakuta machozi yanatoka yenyewe. Kuna wakati unapata maumivu kipanda uso, kichwa upande moja. Kuna watu miguu kwenye nyayo inawaka moto. Kuna watu uvimbe tumboni, wako na uvimbe, uko na uvimbe. Inua mkono wako kulia juu, inua mkono moja tu. Yes, inatangaza kuanzia sasa, power of miracle, nguvu ya muujiza. Inua mkono kulia juu. Leo inua tu mkono kulia juu. Kupitia mkono wako kulia kuna jambo utalipokea. Miracle is going to happen in your life and you are going to receive within 7 days. Within 7 days, ndani ya siku saba. Siku saba from today. From today. From today. I decree and declare. I prophesy. I decree and declare. I decree and declare. Supernatural miracles, miracles. Let you receive now miracles. Pokea sahi. Pokea sahi muujiza, pokea. Muujiza wa kazi, pokea. Pokea muujiza wa kazi, pokea. Pokea kwenye akaunti yako, pokea. Muujiza wa fedha, pokea. Kila eneo pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea.
Amen.
Sema nimeshapokea kwa jina la Yesu.
Nimeshapokea kwa jina la Yesu.
Unaweza kukaa hapo ulipo. Kabla ya kukaa, naomba usimame. Jikague mahali palipokuwa panauma. Sasa hivi unajisikiaje? Kila mmoja kuna mahali ulikuwa unasikia kuumwa, ulikuwa unasikia mgongo, tumbo, uvimbe tumboni, macho yalikuwa yanawasha wakati mwingine, lakini dakika mbili sahihi, hebu kila mmoja ajikague. Anza kujikagua hapo. Unajisikiaje sahihi? Unajisikiaje sahihi? Yuko Mungu mponyaji, yuko Yesu mtenda miujiza. Ehe, njoo. Umeenda hospitalini mzee?
Napenda kumshuhudia Mungu.
Aha, unamshuhudia Mungu?
Napenda kumshuhudia Mungu.
Karibu mzee.
Nilikuwa samahani, naomba nishike.
Wacha kushikia mzee wangu.
Nina amani, nina amani mtu wa Mungu, nina amani.
Huyu mzee huyu.
Napenda kumshuhudia Mungu.
Aha.
Masikio yangu yalikuwa hayasikiki vizuri.
Aha.
Ukisema na mic, mchungaji unaposema nasikia makelele, sikuelewi vizuri.
Eh. Aha. Aha.
Lakini nilipoanza maombi najisikia nasikia vizuri.
Aha. Leo.
Nimeugua
Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo.
Haleluya.
Ngoja njoo mzee, sogea hapa, sogea mzee, sogea hapa bwana.
Nimeugua nikiwa na miaka 2, nina Wazazi wangu walihangaika sana mpaka kufikia leo.
Miaka mingapi mzee?
Nafikiri hata ndugu yangu pale anaweza kuwa shahidi. Hata gari inapokuja naona kuna nahisi kwamba kuna gari inakuja nyuma, nikigeuka naona hizi gari, sisikii.
Lakini usikii.
Mungu ananiokoa
Lakini leo baada ya maombi hapo umesikiaje?
Shukuru Mungu.
Sasa hivi umesikiaje sasa hivi? Sasa hivi.
Sasa najisikia vizuri na kusikia ukiongea na kusikia.
Glory to God, glory to God. Yeah! Shika maiki, shika maiki hapo. Jamani, ngoja nikwambie, miaka miwili. Huyu mzee, hebu fikiria miaka miwili anaumwa masikio. Anasema hata gari kinguruma hivi haisikii, anasikia tu isi.
Sio miaka miwili, toka ana miaka,
Toka, asante mama. Mzee, toka una miaka miwili.
Na miaka 55 sasa.
Sasa hivi una miaka 55.
manake miaka 53.
Na tano.
Hebu tuongee pole pole kwanza mzee wangu. Hii kitu ni nzito.
Hey, this God is too much kabisa.
Too much. Ukiwa na miaka miwili ndio hiyo shida ikaingia.
Ndio, ndio, miaka 55.
Na sasa una miaka mingapi? 55. Maana yake miaka 53 anatembea na hiyo shida.
Ndio, ndio,
Miaka 50 na ngapi? Maana yake akitembea anatembea, maana yake anahisi kwamba kuna gari na, lakini hasikii mgurumo.
ndio.
Kwa hiyo hata wanyamaiki hapo ulikuwa usikii chochote. Lakini sasa hivi unasikia
Nasikia maiki unavyoongea ilikuwa makelele, sikuelewi, lakini sasa nakusikia unachokiongea.
makelele. Haleluya! Yuko Mungu anatenda maajabu. Haleluya! Mzee, umepona kabisa na Mungu akubariki sana. Ni mara yako ngapi unakuja hapa kanisani? Mara yako ya ngapi unakuja hapa kanisani? Mara yako ya ngapi?
Kuja hapa ni mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Kanisani.
Ninashukuru sana mchungaji.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Shika maiki yako. Mara yake ya kwanza. Azopradia. Ya kamando rabusi.
Oh
Mshikie tu maiki, mshikie maiki tu. Karibu dada, karibu. Sogea huko, sogea huko, sogea huko. Sogea huko, sogea huko. Njoo tu huko, pita tu, wapite tu hapo hapo. Mando robosia. Haleluya. Karibu mamangu, karibu. Unaitwa nani? Ndio Esther.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kusali hapa.
Ndio Esther.
Ninaishi Msalato.
Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu. Kwa kweli nilikuwa na kesi yangu. Mimi na mume wangu tumetengana na nilifanikiwa kujenga nyumba 3 na viwanja 5, lakini baadaye akaniambia kwamba anahitaji kuwa na mwanamke mwingine.
Mungu ametenda nini?
Kwa hiyo Mungu amenitendea. Tukiwa na kesi mahakamani nikamwambia Mungu, Mungu, naamini naondoka kwenye hizi nyumba zangu. Naomba unipe kiwanja nikaanze moja. Sasa nikiwa hapa kuna mtu kanipigia simu akasema kuna kiwanja kipo.
Sasa hivi hapa. Hapa hapa. Kanisani hapa hapa. Hapa hapa. Sikia miracle, miracle. Sikia. Nimesema utapigiwa simu. Wewe inua mkono wa nini? Wa kulia juu. Simu zitapigwa. Simu zitapigwa. Sikia nikwambie, mamangu, ni mara yako ya kwanza kuja hapa kanisani.
Ndio.
Ndio mara yako ya kwanza leo kuja hapa. Fikiria mara ya kwanza. Na mume wake amemdhulumu vitu vingi, nyumba, viwanja. Lakini naye akasema atatafuta kiwanja chake mwenyewe na atajenga ya kwake mwenyewe. Na akiwa hapa madhabahuni ndani ya Miracles, ibada ya uponyaji na miujiza, anapigiwa simu, kuna kiwanja. Unaenda kukipokea hicho kiwanja na kitakuwa cha kwako kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kwa hiki. It is done.
It is done.
Piga Yesu makofi. Kama kuna shuhuda mwingine sema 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 haraka haraka. Kama kuna shuhuda mtu mwingine unaweza kusimama tu hapo ulipo. Kuna mkono pale nyuma. Unaweza kainua tu mkono wako hapo nyuma. Wow. Tena haraka haraka, tena haraka haraka. Ay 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 ay.
Shalom kanisa.
Shalom shalom.
Naitwa Evelina, mahali hapa.
Ndio Evelina. Ndio.
Mwezi wa 11 nilifanyia operation ya koo, lakini toka nimefanyia operation nilikuwa bado najisikia maumivu sana.
Kwenye koo maumivu.
Ndio. Ndio. Mpaka niliwaza kurudi tena hospitali.
Sasa hivi unajisikiaje?
Yaani ulivyosema kila mtu ashike kwenye anajisikia maumivu. Yaani sasa hivi nimepona, najisikia vizuri kabisa.
Haleluya! Kama mnakumbuka tunafanya maombi, kuna mtu alifanyiwa operation na anapata maumivu kwenye sehemu aliyofanywa nini? Operation. Ninatangaza uponyaji.
Na Mungu ashaponya kwa jina la Yesu. Umeshapona, umeshapona kabisa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri hapo. Wa mwisho, wa mwisho. Wa mwisho, wa mwisho. Kama kuna mwingine tena, kuna mkono pale, kuna mkono pale. Mando rabosi. Au hey. Haleluya. Yuko Yesu anaponya. Unajua kuna jambo gani gumu Mungu hawezi? Kama mzee miaka 95 anashuhudia hapa. Ibada na ni mgeni. Wewe mwenyeji una shida yako uko naye hapa. Amini tu umeshapona. Unajua uponyaji ni imani. When you believe, you receive. Tell your neighbor you believe you receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie umeamini umepokea. Ehe, ndio.
Kwa majina naitwa Joyce.
Joyce.
Nilikuja mwanangu alikuwa na shida ya macho hayatulii, yanacheza muda wote.
Ehe. Macho. Mtoto wako mdogo. Macho achezee.
Yanacheza.
Ehe.
Ukasema weka mkono panapouma, nikamwekea.
Ehe.
Maana ilikuwa hata ukimshika hivi anacheza, hata ukimpuliza hivi yanacheza.
Inacheza.
Lakini hapa tangu umeomba hivi hayachezi mpaka sasa hivi.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Wow, njoo na mtoto wako hapa.
Instant healing and instant testimonies.
Shalom sir.
Shalom,
Mimi ni mtoto wa mahali hapa.
Ndio ulikuwa
Nimekuja hapa nilikuwa naumwa macho.
Unaona macho.
Nilikuwa sioni vizuri, yani naona ukungu.
Unaona ukungu.
Lakini uliposema tuombee macho ndio nikana ni macho sasa hivi naona vizuri.
Unaona vizuri kabisa.
Naona vizuri.
Na ulikuwa unasali hapa. Na ulikuwa unakujaga hapa.
Ndio.
Na ulikuwa unaona ukungu.
Ndio.
Huoni vizuri.
Ndio.
Toka leo baada ya maombi hapa vizuri kabisa.
Naona vizuri. Tena.
Hii ngapi?
Moja, mbili, tatu, moja.
Hii ngapi? Hii ngapi? Hii ngapi? Piga Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Unaona, unaweza kuona kuja kanisani mara kwa mara, kumbe siku yako sio hiyo. Kumbe kuna siku imeteuliwa maalum na Mungu, na siku yako